Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, uliyetuvuta mbele zako kwa fadhili zako muda huu, nakushukuru katika jina la Yesu. Naomba ukatupe kukusikia wewe na kukuelewa wewe na kuona utakayoona unapotusemesha sauti yako kwa njia ya neno lako, ukailete kwetu kwa lugha nyepesi katika jina la Yesu. Kila mmoja umpe neema ya hatua zaidi kusogea kutoka hatua aliyokuwa kiroho, kimwili na katika kila jambo la kiimani linalogusa imani yetu kwako Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa milele asifiwe. Basi nisaidie ule ubao wangu tena na kualika umwalike na mwingine. Haleluya! Mwalike na mtu mwingine, mwambie jirani yako mambo ya Mungu sahihi ni mambo ya kushirikishana kwa bidii. Sijui kama unanielewa. Mambo ya Mungu sasa hivi ni kushirikishana kwa bidii. Mshirikishe na mwingine kwa bidii. Hakuna namna unaweza kumsaidia mtu kabla hujamsaidia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi kubwa sio kubadilisha maisha ya mtu, kazi kubwa ni kumbadilisha mtu. Nimesemaje? Kazi kubwa ni nini? Kubadilisha maisha ya mtu sio shida, ni jambo lepesi sana, lakini shida ni kubadilisha mtu. Na ukitaka mtu afanikiwe, usibadilishe maisha yake, mbadilishe yeye. Umesemaje? Ukitaka mtu afanikiwe, usimbadilishie maisha, mbadilishe yeye. Na mahali penye mziki mgumu ni kumbadilisha yeye. Kubadilishia maisha tunaweza kusababisha sasa hivi tukakujengea nyumba nzuri, tukakupa mazingira mazuri, tukakupa biashara nzuri, lakini maisha bado yakawa magumu, ukashindwa kulipa hata bili za maji, ukashindwa kulipa umeme wa hiyo nyumba na biashara ikagoma. Sijui kama unanielewa. Lakini ukimbadilisha mtu, umemsaidia maisha. Maisha hayabadiliki kabla mtu hajabadilika. Mwambie jirani yako, kubadilika kwa maisha yako panaanza na wewe, sio na maisha yako. Wewe ndio unatakiwa uanze kubadilika ili wewe uyabadilishe maisha. Mungu anataka kukutumia wewe kubadilisha maisha. Kwa hiyo anayetakiwa kubadilika kwanza ni nani? Wewe. Ndio maana Yesu alihangaika sana kuwabadilisha wanafunzi kutoka kwenye maisha ya samaki, wabadilike, waelewe, ili wakabadilishe wengine. Tunaelewana? Mungu wa milele asifiwe. Lakini wewe ukibadilishiwa maisha tu ukafikiri ndio mazuri, hamna. Tena ukimbadilishia mtu maisha atakutegemea mara mbili kuliko mara ya kwanza. Kwa nini? Ukiyapeleka kwenye viwango fulani, akishindwa kumudu zile gharama, atakuomba kila siku umsaidie kumudu hizo gharama. Ukimbadilisha yeye, atainuka hatua kwa hatua na hata kusumbua tena. Kwa hiyo shirikisha mtu habari za Mungu kwamba twende kanisani, twende kanisani, tunadili kumbadilisha. Haleluya! Yesu alisema, ameambia wanafunzi waende wakafanyaje? Wakawafanye mataifa kuwa nani? Maana yake kawabadilisheni. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya! Mungu kabla hajamtuma Sauli alimbadilisha. Ndio maana Biblia inasema roho ya Mungu ikamjilia Sauli na kumbadilisha akawa mtu mwingine. Hakuwa mtu mwingine sura, hali yake ya mtazamo wa ndani ilibadilika kutoka alivyokuwa, ili aweze sasa kwenda kupigana vita Mungu aliyotaka akapigana. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kumshirikisha kila mtu kwamba twende. Akikwambia mimi hiyo si dini yangu, mwambie mimi sijaleta habari za dini, mbona unanipeleka barabara ya reli wakati mimi nilikuwa naongea barabara ya lami? Mimi nakueleza habari ya neno la Mungu, nakueleza habari ya maombi, habari ya mafundisho. Twende tukamsikie Mungu kwa neno lake, tufunguke, tuache na habari ya dini kwanza. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usiende kuhubiri dini, kahubiri habari za ufalme wa Mungu, ndio utawaleta kanisani. Haleluya. Toba kwa ajili Ya uovu ulio kwenye misingi ya vizazi. Misingi ni hii, hii ni nyumba, huyu ni mtu, hii ni misingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mteule wa Mwokozi? Sasa hapa pamejificha vitu kwenye msingi. Kuna laana, sawa. Kuna magonjwa, sawa. Kuna aina ya ndoa, sawa. Kuna kiwango cha uchumi, unanielewa? Kuna aina ya magonjwa ya kifamilia, kuna kiwango cha heshima hapa kwenye msingi, na hapo hapo pamejificha mauti. Mwambie jirani yako, kwenye misingi pamejificha mauti. Mungu amilele asifiwe. Sasa huyu mtu ambaye ni wewe au ni mimi, tumejenga juu ya huu msingi tulioukuta. Sasa tunaishi maisha haya, ni maisha muhusika ndo huyu aliyeko ndani ambaye ni wewe au ni mimi. Haya maisha hapana, tunasikilizana. Mungu wa milele asifiwe. Hata akijitahidi kuyafanya mazuri, huu msingi unachokonoa kuyaporomosha, kwa sababu kibebeo kinakataa kubeba gharama hii. Tunasikilizana, mteule wa Mwokozi? Kibebeo kinakataa kubeba nini? Hiyo gharama. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, hii misingi imeanzia mbali kwenye kitu kinaitwa mbegu. Imeanzia wapi? Rudia kwa sauti. Imeanzia wapi? Mbegu. Mimi sio mtaalamu wa kilimo, lakini naelewa hivi, mbegu bora ikihudumiwa vizuri inaleta matokeo mazuri. Tunasikilizana? Mbegu isipokuwa bora, hata ukazane nayo bado itakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Sasa ubora wetu umeharibiwa kwenye misingi. Sema ubora wetu umeharibiwa kwenye misingi. Mimi Mchungaji Vero unayeniona leo, inawezekana sana tena kabisa kwamba kama sio hii misingi ungekuwa mhubiri wa kitaifa na kimataifa kwa neema ya Mungu. Haleluya! Ungekuta nafikia maelfu yamsikie Mungu, ungekuta maelfu yanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu amekusudia hivi, lakini kinachozuia kusudi na kunichelewesha ni hapo tunakosema kwenye misingi. Shida iko kwa Mungu, shida iko kwetu, kwenye misingi ambayo hatujaiondoa. Na ujenzi wa misingi inaitwa uovu. Kila tofali lililojenga kwenye hiyo misingi ya vizazi linaitwa nini? Sema uovu. Rudia tena. Na dawa ya uovu ni nini? Toba. Haleluya! Kati ya maombi yanayomvuta Mungu mahali kwa haraka ni toba. Sema ni toba. Naomba tufungue Isaya 58:12 na Isaya 14:32. Tunaanza na Isaya 58:12. Isaya 58:12. Jana nilikuwa nimeona tangazo nikajiuliza, sasa mbona wamechukua mstari wangu? Lakini nikanyamaza kwa sababu mstari ni wa Yesu. Haleluya! Lakini ni vizuri pia Mungu anaposababisha kwenye njia tunakutana katika mafundisho. Amen. Anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa na kuinua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kuregeza njia za kukalia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utainua misingi ya vizazi. Sema nitainua misingi ya vizazi vingi na kupajenga mahali palipokuwa ukiwa. Nani atafanya kazi hiyo? Ni nani? Sema ni mimi. Ni mimi. Sema ni wewe, jitaje, ni mimi. Kwa wewe ndio Mungu anataka kukutumia kuinua misingi ya vizazi vingi na kupajenga mahali palipo kuwa ukiwa. Tunasikilizana? Na kuzirejesha njia zipi ambazo za Mungu hazijakuwepo. Tunasikilizana? Sasa kuinua misingi ni kazi. Sema kuinua misingi ni kazi. Na kuinua kwako misingi panategemea unataka kujenga nini.
Nimesemaje? Wewe unataka kuinua misingi ya nini kwenu? Huduma. Okay. Na wewe? Uchumi. Na wewe? Na wewe? Biashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu amesema huduma, huyu amesema uchumi, yule amesema biashara. Yamkini mwingine atasema ndoa, mwingine atasema elimu, mwingine atasema afya. Maana kuna kitu anakiona kinasumbua katika familia. Tunasikilizana. Sasa kwa nini haya maombi ya toba yanaendeleaga yaishaji? Ndio hicho ulichokisikia, ndio hicho ulichokisikia, kwamba lengo lako unajenga nini, ndio toba yako italenga nini. Sio kama unanielewa? Unajenga nini, ndio toba yako italenga nini? Kwa sababu misingi ya kwetu sio misingi ya kwenu, na misingi ya kwenu sio misingi ya yule. Kila mtu kwa misingi ni tofauti. Ndio maana utakuta kuna misingi mingine kitu ndoa hatupo kwenye huo ukoo wao. Umenielewa? Na misingi mingine unakuta mauti, yaani baada ya muda watu, yaani kwa watu mauti inasumbua, inasumbua. Tunasikilizana? Na mwingine unakuta magonjwa ya aina fulani, si kwa baba mkubwa, si kwa babu nani, si wapi, si wapi, vitu vya namna hiyo. Tunasikilizana? Sasa unakuta mwingine yani kwa kitu kinaitwa kufanikiwa uchumi ndio imekuwa haya haya. Sasa tukiambia tuende kwenye toba, tunatubu kwa ajili ya uovu ulioharibu kwenye misingi eneo lipi? Tukisema tunabeba maeneo yote kwa wakati mmoja, hatufikishi. Nimesemaje? Kwa nini tukisema tunabeba maeneo yote kwa wakati mmoja hatufikishi? Nini sababu inatuzuia tusifikishe? Ni kwa sababu ili ulimwengu wa roho utatue tatizo, unatakiwa ukidhi kiwango cha maombi kinachohitajika kwenye ulimwengu wa roho cha kutatua tatizo. Sasa tukibeba mambo mengi kwa wakati mmoja, hatutakidhi hitaji la kiroho la kiwango fulani cha maombi kukidhi hicho kiwango kinachotatua nini tatizo, kwa sababu tumebeba mengi kwa wakati mmoja. Kwenye hii misingi kuna siri nyingi, ndio maana nakwambia kuna laana, kuna damu, kuna nini, kuna mambo mengi. Tunasikilizana, lakini cha msingi ni ujue kweli namba moja, ili uamue sasa, saa hii navalia viatu kesi hii mpaka nimalizane naye, nina uwezo wa kuvalia tena kiatu kesi fulani mpaka nimalizane naye. Tunasikilizana? Mungu wa milele asifiwe. Kuna sehemu fulani kanisa liko hapo, palinunuliwa kwa ajili ya kanisa. Sasa lazima tunatubu kwa ajili ya ile ardhi, na hapa tunatakiwa tuombee hii ardhi, lazima tuombee toba hii ardhi. Samahani mchungaji, nimesahau, nimeshaingia kwingine. Haleluya. Kwa nini tunatakiwa tuombe toba kwa ajili ya hii ardhi? Hii ardhi ndio imebeba ustawi wa hili kanisa, na ndio itakayokuwa imebeba udumavu wa hili kanisa. Ustawi au udumavu mahali sio tu asili yako, mahali unakwenda napo pana kiroho chake. Umenielewa? Sasa nikawa hapo mahali nikawa naomba toba kwa ajili ya hiyo ardhi. Namuona mbibi kwenye ulimwengu wa roho, kila nikiomba toba namuona mbibi mzee ana uhalali na ameacha laana. Kile kitu kinanisumbua. Naambia watu naona mimi mbibi, kila tukiomba naona mbibi na anadai ana uhalali. Hujua ardhi sio ya ile familia, imeshauzwa. Lakini hawahamishwagi kwa kununua ardhi, wanahamishwaga kwa kanuni za kiroho, lazima maombi. Mwambie jirani yako, ukinunua ardhi umenunua na shetani wao. Unachotakiwa ni kumhamisha shetani wao ili ukae hapo na Yesu wako. Haleluya! Na maombi yanayosaidia pale ni ya toba, maana roho yoyote iliyokaa kwenye ulimwengu wa roho mahali hapo imewekwa na uovu. Sasa nikawa naendelea kuomba toba, mtu mwingine naye akanishirikisha kwamba kaona nini bibi, tukang'ang'ana. Sasa nikaanza baada ya toba toba, tukaomba toba kama siku kadhaa, tunafunga tunaomba toba. Nikaanza kuomba sasa kung'oa adui aliyekaa hapo. Wow! Usiku sasa nimelala, nikaona nimekusanya takataka kwenye njia za kutokea eneo la kanisa.
Nimekusanya takataka. Kuna wale wadudu wanaitwa mandondo. Kuna mdudu fulani sio siafu, ni mkubwa kuliko siafu, weusi, wakitembea wanafanya wanang'ata. Nikawaona wana hasira, wana akili kama binadamu, wanataka kunishambulia. Nikagundua ardhi ina roho ya magonjwa na mauti. Hii ni magonjwa yaletayo mauti. Nikasema bado nina kazi, maana ule uchafu sijamaliza na wamejificha ndani ya ule uchafu. Nikaendelea kuomba toba. Nikasema lakini kwa nini niteseke? Si nitafute watu wa kunidokezea siri ya asili ya hawa jamaa waliotuuzia. Nikawa namuomba Mungu, hebu niinulie mtu. Panatokea tu mtu anakuja ananiambia muombe sana kwa ajili ya hii ardhi. Muombe sana kwa ajili ya hii ardhi. Naambia kuna nini? Hii ardhi lazima ina laana. Naambia laana gani? Hamna kunieleza laana gani. Wananiambia familia nzima imekufa. Naambia na kila mwaka wanazika na ugonjwa wa kufanana. Wakaniambia na sasa imeanza kwenda kwa wajukuu huo ugonjwa. Swali, nini chanzo? Na nikijua chanzo na hiyo familia itafunguka, kwa sababu si nitatubia hicho kilichosababisha. Nafanyaje? Naendelea kuomba huku nikimwambia Mungu, hebu niinulie mtu. Siku moja mtu mmoja akaniambia nikutafutie mzee mmoja, lazima upate watu wa miaka kwenye ile eneo. Nikamwambia sawa. Sasa unajua kama huku wenyeji hamwezi kuwakuta tena sana, tayari wageni. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye ana miaka umri akwambie ni nadra. Lengo langu ni nini? Nijue ninalengesha toba ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikijua kilichofanyika nitajua jinsi ya kuomba. Nikaomba, nikaomba. Siku moja tu moyoni mwangu nikajisikia kumwambia fulani, mpitia hapa. Mtu mmoja akapitia. Nikawa nimepika chakula maeneo ya kanisani. Na nilipika mwenyewe, nikamwambia karibu ule. Kala kwenye kula akaniambia, uombe sana mahali hapa. Kile ninachokitafuta. Nikamwambia niombe nini? Nikamwambia mahali hapa sio pazuri. Nikamwambia kwa nini? Akasema paliachwaga laana. Nikamwambia laana gani? Akanielezea bibi mmoja kwenye hilo boma alifanyiwa kitu cha kubakwa na mtoto wa shemeji yake mkubwa, ndo akaacha laana. Mtoto wa shemeji yake mkubwa ndo mzee mwenye kumiliki hizo ardhi. Yaani utume mtu nenda kanitie, mke atume nenda kanitie mama mdogo aje azalishe, mama mkwe mdogo anaumwa uchungu, aje mwanaume mume aende akamuite mama mdogo, mama mdogo wake kabisa, mume wa mama wa, mke wa baba yake mdogo amuite, amalize kuzalisha huo usiku. Sasa si anamsindikiza, si mtoto wake, si kijana wake, wakiwa njiani kamshika nguvu, wakati yule mama ni mtu mzima, alishakuwa menopause, ni bibi, akambaka. Alipoondoka akaenda kushirikisha wenzake, nikaeleza sasa alichofanya, nikasema ndio maana nimeona mbibi. Nikasema sasa najua cha kutubia. Mwambie jirani yako, Mungu anaga shida. Shida ni sisi wanadamu tuliokuja kuharibu dunia na kizazi. Unanielewa? Sasa jiulize hiyo familia leo tukitaka watengeneze misingi, mauti inawamaliza. Unafikiri wanahitaji kuomba ujumla namna hii eh? Na mimi nakupa kazi leo, nakupa kazi leo. Semesema anakutumia wewe kuinua misingi ya vizazi vingi eh? Na kupatengeneza mahali palipobomoka, si ndio? Palipokuwa ukiwa, si ndio? Mtafute mtu wa kwenu, mzee, kama ni mama yako mtu mzima yupo, muulize. Baba muulize, mwambie, hebu nieleze historia ya kwetu, mambo ambayo yametisha, yaliwahi kufanyika. Kuna siri nyingi atakwambia. Sio kama unanielewa. Haleluya! Mimi wakati unaona hivi ninavyokufundisha, nimekuwa nikifundisha kila nakwenda, nikisema kuomba na kuongoza na huku najiombea. Sina mimi nimetoka kwenye misingi. Kwani nilikuwa mchungaji nimezaliwa hewani au nimetoka kama hapo ulipotoka? Kwani nilikuwa mchungaji ndo nimetolewa pale au Mungu kainua kusudi ndani? Kwa lazima na mimi nishughulike na vile vitu. Tunasikilizana. Ukisoma Ebrania 7 anasema wala haikanushiki kwamba Lawi apokeaye sehemu ya 10 naye alitoa sehemu ya 10 hapo alipokuwa kwenye viuno vya nani? Ya baba yake Ibrahim alipokutana na Melkizedeki. Sasa jiulize, Lawi ni kitukuu.
Biblia inasema alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Maana yake watoto sio mbinguni, wako kwenye viuno vya mwanaume. Tunasikilizana? Haleluya! Sasa kile ambacho Ibrahimu alikifanya kwa sababu ni kwa Mungu kilileta athari chanya, kilileta athari chanya. Sasa Ibrahimu wako alichokifanya kimeleta athari chanya au athari hasi? Kimeleta athari gani? Gani? Hasi. Na ukirudi kutoka Ebrania ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, tunarudi pale pale, uovu vizazi vingapi? Vinne. Tunasikilizana? Lakini kwenye Ezra 9:3 anasema mbegu takatifu imejichanganya. Na ujue imejichanganya kwa namna gani? Mstari wa kwanza na wa pili anaeleza walivyooa. Kitendo cha kuoa wale wanawake waliowachukua na wale kupeana watoto wao, waliingiza kizazi ambacho hakina utakaso wa asili ya Kiyahudi. Sio kama unanielewa? Na anaposema mbegu takatifu imejichanganya, maana yake kile babu yako alichokifanya hakikumwathiri babu yako, kiliathiri viuno vyake. Na kama kiliathiri viuno vyake, ndio tunarudi kwenye kitu kinaitwa misingi. Haleluya. Sasa mimi nikifundisha hivi, sasa kwamba na mimi pia na tabia kuomba kwetu hivyo hivyo. Kuna wakati nilimwambia Mungu, hivi kwa nini uliruhusu uzaliwe kwenye huo ukoo? Kwa nini sikuzaliwa kwa kina mchungaji fulani huko vijijini? Maana huyo nimemkuta ni yule mzee ni mchungaji, nasikia baba yake babu naye alikuwa mchungaji, si afadhali huko? Kwa nini nimeacha nizaliwe huko kwenye? Maana nimekuja kujua ukweli. Unajua sasa ukiwa gizani unaona kila kitu kiko vizuri eh? Ukishika kwenye mwanga ndio unaona madhara ya kule ulikokuwa gizani, kwamba hivi tunaishi gizani eh? Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuomba Mungu na juta kuzaliwa kwenye huo ukoo. Kwa nini? Maana naona mambo yanayotutabisha. Kadri Mungu alivyoendelea kunifundisha, nikafika mahali nikasema hata liukoo lao lina matatizo mabaya. Kwa nini? Nimekuta kile kizazi kilichofuata kimeharibikiwa. Nikapata jibu, yule mchungaji ndio watoto wake wamekuwa staili, huyu mmoja amekuwa mchungaji, yule babu mtoto mmoja mchungaji, wengine sio wachungaji, lakini aina ya maisha yao sio kama unaelewa. Kweli wamemtumikia Mungu, lakini maisha yamefanyaje? Nikataa. Ukiangalia huyu sasa ambaye amekuwa mchungaji baada ya babake naye akatokea mchungaji, watoto wake ndoa zime, nikasema ah, kesi zile zile, hakuna ukoo mzuri hata mmoja. Hizi kesi zinaishi kwa vizazi vyote. Sasa ile nilipokuwa naendelea kuomba kwetu, nilikuwa naomba lakini najiuliza hivi patabadilika? Maana babu yangu alikuwa kiongozi wa ukoo, msimamizi wa matambiko, sio mchezo. Tumemzika mwezi wa ile ilikuwa Kimara mwezi wa ngapi? Sio ya juzi, ile ingine wa kwanza kafa na miaka 103. Sio kama unanielewa? Yeye ndiye kiongozi wa ukoo, mitambiko ya kila mahali yanahusika ya kwao. Nilikuwa nikiombaga nalia, namwambia Mungu si wakamate. Nikifika mahali nikionyeshwa anafanya mambo mabaya, nasema si bora wafe kuliko hizi laana. Baadaye nikikaa nasema Mungu si waokoe. Yaani nahangaika hangaika, lakini saa ya toba nalia, nasema tulimkosea Mungu kikubwa. Watoto wanapelekwa madhabahuni, sisi watoto na vitovu na nywele zinapelekwa kwa miungu na mbuzi inachinjwa ya matambiko. Unachinjiwa mbuzi ya kupewa bibi, jina la mbibi hujawahi kumuona. Kuna ushirika gani kati ya walio hai na waliokufa? Najiuliza, ndo anatutesa hivi kitu alitufanyiaje? Lakini tayari ni juu ya mlima rivers hakuna sana sana, usonge mbele kwa kutengeneza kuliko bomoka. Lakini nilivyoendelea kuomba na kuomba, muujiza wa Mungu katokea, muujiza wa Mungu katokea, babu yangu akaokoka. 2008, 2018 mikono juu na kutania, hakutania. Alipita kwa ndugu zake wote wa ukoo akamwambia, jamani, anayetambika sikia, malizani naye kitu, naenda kuinua mikono, sintaka nifanye hicho kitu. Wakaambia hamna mzee, uwezi. Akaambia subirini. Siku ameinua akuweka mkono chini, alienda kupeleka watumishi, wameng'oa ile machimbo yale mafuvu ya zamani ya wanaowekwa wapagani wakizikwa, choma mifupa yote moto, choma matakataka yote moto, haribu kila eneo, kila kitu. Na akasema Mtu yeyote asikae akainua miungu tena. Akasema atakayekaa aabudu miungu atambike, hatapona, kwa sababu nimeiondoa kwenye familia. Sio kama unanielewa? Mtu ambaye hata ungelala hivi ukiambiwa ameokoka utajiuliza mmesemaje? Inawezekanaje? Lakini toba inasababisha Mungu afuatilie mtu na kumbadilisha na kufuatilia familia na kuibadilisha. Ile inategemea sasa unalenga wapi. Mimi nilikuwa nikiomba naambia Mungu, yaani nataka uue hichi kitu kwenye ukoo. Sijui kwa namna gani, sijui. Ukikaa unajiuliza hivi wazee wanaokokaga? Ukiwahubiria ni wabishi, hasa wale wanaopenda kunywa mbege. Sijui kama unanielewa. Ukiwashuhudia nakwambia sintapata usingizi nisipokunywa kidogo. Unanielewa? Lakini Yesu anabadilisha. Sasa wewe usiposimama kwenye toba, ujue kizazi chako kitalipa gharama. Kwa nini uache walipe gharama wakati wewe umeshapewa neema na Mungu amekuweka kwa ajili ya hii Isaya tuliyoisoma kwamba uinue misingi ya vizazi vingi? Kwa nini misingi ya vizazi vingi? Maana yake mimi kusimama mahali palipobomoka na kutubia uovu na Mungu kujenga, vizazi kadhaa huku mbele vitakula matunda ya misingi niliyoinua leo. Si hao walioinua imetesa vizazi vingi? Hao waliofanya si imetesa vizazi vingi? Imetesa wewe, imetesa baba yako, imetesa babu yako, hao huko nyuma. Sasa na wewe unaposimama kwa Mungu ili kuinua misingi ya vizazi vingi, maana yake kwa kile unachokiomba kule kwa Mungu toba, Mungu anaposamea uovu, alafu sasa tukabomoa mavitu yao, mambo mapya Mungu anayoyafanya sasa kwenye ulimwengu wa roho yanainua vizazi vingi kuwa tofauti na vizazi vilivyopita, lakini kizazi cha mbele hakitapita ulikopita, kwa sababu cheni imekatwa. Mwambie jirani yako, unaelewa? Sio kama unanielewa. Na vitu nikueleze ukweli, shetani hata akiishi miaka 10,000 afagi, ile ni roho, kinachokufaga ni mwili. Sio kama unanielewa. Nikuulize, Yesu alimwambia shetani kufa? Toka, si ndio? Wale mapepo aliwaambia kufa. Kwa nini? Roho haifi, kinachokufa ni mwili. Sasa kile kinachotutesa kwenye asili ni roho, hazifi, zinatakiwa kurudishwa kuzimu. Ndio maana naambia toka, nenda kuzimu. Sasa tunapotaka ziondoke kwenye vizazi vyetu, lazima tukubali toba, kwamba ni kweli zimekuwepo kwa uhalali, na sasa tunatubia uovu uliowapa uhalali na tunawalipa fidia ya damu ya Yesu kwenye madai mnayodai yenye uhalali, madai ya uovu. Tumalizane, nendeni, hatuna kingine cha kuwalipa, tulichonacho ni damu ya Yesu pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa unalenga toba, hiki kitu zamani, mchungaji, siwakatishi tamaa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnasikia mnaomba kwani muda mrefu. Sasa sikukatishi tamaa kwamba siku zote tumeomba, siku zote tumeomba. Nataka nikutie moyo katika Kristo Yesu. Si amesema utasimama mahali ambapo pamekuwa ukiwa, uinue misingi ya vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe na ufahamu, hivi kwetu kuna mambo gani? Tuna shida gani kwetu? Utagundua kuna kuachika. Hiki kitu kiko kwenye misingi, sio jambo jipya, ni kitu kipo. Ukitaka kujua kitu kilichopo hakiwi kwa mtu mmoja, utakikuta huku, utakikuta kule. Ukikukuta kwa baba mkubwa peke yake, kwa baba wengine hakipo, kitafute kwa mama wa huyu wa familia iliyoko, kitakuwa kimetoka upande wa mama yao. Ndio maana hakiko kwenye watu wengine wa baba mkubwa na baba mdogo. Tunasikilizana? Sasa elekea pale unakotaka kwamba saa hii hebu ning'ang'ane na hiki na hiki. Kama una muda wa kutosha, basi lipa gharama ya kung'ang'ana na mambo mawili matatu, lakini mengine yape muda na yenyewe. Kwa kifupi, maombi yanatakiwa kuwa ya muda mrefu. Sijui kama unanielewa. Haleluya, amen. Kwa sababu hebu nikuulize swali, kama uko kwenu uchumi umekataa kabisa, tukiomba hii toba ya dakika hizi moja tu tukamaliza, umemaliza? Huku unaombea uchumi, huku unagundua huko kwenu kuna magonjwa, huku unajua huko kwenu hakuna ndoa, huku unajua huko kwenu hakuna kusoma. Utayaombea mara ngapi? Lazima ulipe gharama ya kiwango kinachohitajika katika ulimwengu wa roho.
Wangezunguka Yeriko siku 6, ukuta usingedondoka. Lazima wazunguke siku 7 na siku ya saba wazunguke mara 7. Maana yake kidhi kiwango cha hitaji la kiroho kutatua tatizo. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Sio kwamba utakapoomba kidogo hutaona matokeo, ila sio kwa viwango. Ukitaka kuona matokeo ya pindua, lazima ulipe gharama zaidi, uombe kwa kiwango, kwa muda. Yaani hilo jambo sio la leo tu. Kuna wakati nimefundisha Januari, nilifundisha kurejeshwa kwa thamani yako. Yale maombi naomba mpaka leo, hata jana usiku nilikuwa nayaomba, nikitubia uovu uliotuondolea thamani watoto wa kike upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Maana nikiangalia sioni thamani. Sio kama unanielewa. Mungu wa mbinguni asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, kuna kitu nimetafuta, niliwahi kujiuliza maswali sijawahi kupata. Okay, inawezekana ndugu zangu wakanisikia kwenye mitandao. Sorry. Kuna kitu ambacho sisi kwenye nyumba ya kwetu mtu akikapo na mke hawakai kwenye ile ardhi. Tunajiuliza mbona watu wakiishi hapa na ndoa zinavunjika, lakini wanaoishi mazingira mengine wanaishi na nini? Na ndoa, lakini kukaa nazo hapa ndio ishi. Lakini sivyo tu, mji umekaliwa na watu. Sio kama unanielewa. Boma la wazazi la kaaga nani pale kwenye nyumba ya wazazi? Ni urithi wa nani? Yupi? Wa mwisho. Sisi yuko mtoto wake. Kwa maandishi wamepewa, na ukibisha hodi sahihi ndio wako nyumbani, sio wao wamependa. 2019 tarehe 27 Disemba pia wameenda nyumbani wakawa wananishuhudia, si wameshaokoka na wao ndio wanajua wasichokijua. Babu aliyemzaa baba yangu wakati wa Mangi, si ndio mashamba alikuwa anagawanywa? Baba yake mzazi akakataa kumpa eneo. Kwa hiyo pale alikokuwa kwa babake akaoea, baba akamwambia akatafute urithi huko. Sasa akawa na rafiki na watu wa karibu na Mangi, akamwambia nipelekeni kwa Mangi nikaombe eneo. Akaenda Mangi wakamsemesha Mangi, Mangi akamwambia mletee, akamsikiliza. Akaulizwa wapi umepaona umepapenda nikupe? Akataja ardhi ya dada zake waliopewa urithi na baba yao, na Mangi akampa. Baba ataongea nini mbele ya Mangi? Dada aliyepewa ardhi, madada watano wanakutamkia nini? Walipewa mahali pa kulima mahindi ya watoto wao, wanakunenea nini? Leo pataka mtoto wa kiume na ndoa. Ndio maana wale wale wamerudi kurithi, sio dada wale, lakini dada za huyu baba aliyehamia hapo. Si kama unanielewa? Aliondoa dada zake, aishi hapo na mke wake, azae watoto wake hapo. Sasa kilichokuja kutokea, wanaomiliki ni wale wale wa kike aliyowakataa wasimiliki, wa kwake wamekuja kuwa kumiliki, ijapokuwa wa kike dada zake wako kwenye ndoa, lakini wa kwake wako hapo. Alafu anasema tu navunja ni roho linaloharibu ndoa, piga kwa jina la Yesu. Ambie jirani yako linakucheka. Kwa nini linakucheka? Kuna uhalali, lazima toba, kwa sababu ulichukua haki ya wenyewe na waliumia na walichokilaani hatujui, lazima kipate uhalali, maana ni laana yenye sababu. Na baba yake aliumia, aliongea nini? Nani anajua? Naishije kwenye hiyo ardhi ufanikiwe na ndoa, wakati ilikuwa urithi wa mabinti walioolewa, kwamba hapo baba yao amewapa walime mahindi wapate chakula kwenye familia zao. Mwangalie jirani yako, mwambie mteule wa Mwokozi, hawakutesi kwa sababu wewe ndio umefanya, wanakutesa kwa sababu tangu kwenye mbegu ulifanya hayo makosa. Ulishiriki tangu wapi? Silawi alishiriki tangu hapa kwenye kiuno cha Ibrahimu, na wakati huo Isaka hajazaliwa. Tunasikilizana? Na Isaka hajamzaa Yakobo na Yakobo hajamzaa Lawi. Tunasikilizana? Kwa hiyo inaposema Lawi apokee sehemu ya kumi, haikanushiki naye alitoa, alikuwa kwenye viuno vya baba yake wakati baba yake anatoa fungu la kumi kwa Melkizedeki. Tunasikilizana?
Maana yake Isaka alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim kama mbegu, na ndani ya mbegu ya Isaka ilikuwepo mbegu ya Yakobo, na ndani ya mbegu ya Yakobo ilikuwepo mbegu ya Lawi. Kwa hiyo mbegu imebeba haki ya kwetu, imebeba haki, imebeba uovu. Unaanza kunielewa eh? Utasema mchungaji, si usiku, mimi niko kwa Yesu. Fungua basi tukamalizie na kitabu cha Ezekiel 16. Au leo nimeongezewa muda eh? Dakika za Dar es Salaam zinakimbia, za wapi? Za Dodoma zinakimbia. Ezekiel 16 umeipata? Nasoma kuanzia mstari wa 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti wa mama yako amchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliochukia waume zao na watoto wao. Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Mungu anataka kuonyesha shida imeanzia wapi, kwamba hii shida imetokea wapi? Kwa Wahiti na Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Na umbu lako mkubwa Samaria, akae mkono wako wa kushoto, yeye na binti zake na umbu lako. Mdogo akae mkono wako wa kuume ni Sodoma na binti zake. Lakini hukuenda katika njia zao. Anasemaje? Lakini hukuenda katika njia zao, wala hukutenda sawasawa na machukizo yao, lakini kana kwamba hilo ni jambo dogo sana, ulikuwa umeharibika kuliko wao katika njia zako zote. Anasema hukufanya hata moja ya makosa yao, hukwenda hata katika moja ya njia zao, lakini wewe ndio umeharibikiwa kuliko hao wote. Kwa nini huyu aharibikiwe kuliko wale waliofanya makosa? Kwa sababu mbegu iliharibika, lile kosa limeathiri kizazi, na kizazi ni misingi, tunazungumza ya vizazi. Sijui kama unanielewa. Haleluya! Kuna mambo tunapitia, ukweli sisi hatujafanya mambo yao wala hatujaenda katika njia zao, lakini gharama tunalipa sisi. Gharama ya makosa yetu tunalipa nani? Sisi. Sasa tunatokaje? Si kumwambia Mungu mimi sikufanya. Ah, ulifanya. Ulifanyaje? Ulifanya. Kama walimwaga damu ulimwaga, kama waliloga uliloga, kama walifanya uchawi ulifanya, kama walifanya ukahaba ulifanya, kama walidhulumu ulidhulumu. Huwezi kubisha. Kama Lawi alitoa fungu la kumi wakati hata babu yake hajazaliwa, wewe unakanaje mliyoyafanya? Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Nani anasema yeye hakufanya eh? Yupo? Bwana Yesu asifiwe. Sote tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tutoke, tunatakiwa tuende mbele za Mungu sasa kumwambia Mungu tunasimama mahali palipobomoka, tunasimama mahali palipo. Fungua Ezekiel 22:30. Mimi ninaisema alafu unaisoma. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, ili nisije nikaiharibu nchi, lakini sikuona mtu. Haleluya! Alitafuta mtu mmoja atakayelitengeneza nini? Boma. Wewe uko wenu ni nani? Uko wenu ni nani? Manyambo, Wanyambo. Sasa Mungu anasema kwa Wanyambo, ametafuta mtu miongoni mwenu atakayetengeneza boma la Wanyambo na kusimama mbele za Mungu mahali palipobomoka kwenye hilo boma, Ili akasamee uovu na kuliponya, lakini hakuona mtu. Mstari unaosema kwa sababu hiyo ameleta uovu wa njia zao juu yao wenyewe. Sasa leo Mungu amempata mtu wa kwa Wanyambo. Huyo mtu aliyepatikana kwa Wanyambo ni wewe, ambaye Mungu anataka uinue misingi ya vizazi vingi. Sijui kama unanielewa. Kwa mfano saa hii ukafanya maombi kwa toba kwa uaminifu na kuomba kufunguliwa na kulipa damu ya Yesu juu ya madai, kila kufunguliwa unapofunguliwa panatofautisha mtoto unayemzaa sasa na yule uliyekwisha kumzaa kabla hujaomba hayo maombi. Karibu mchungaji.
Hapa nasema kwa sababu ya mbegu, mtu anazaliwa akiwa kwenye ule ugonjwa. Ndio maana kuna watu wengi wanapitia kwenye shida fulani kwenye maisha yao, wakiambiwa wewe mbona mchawi, alafu anapambana, wewe mbona mwizi, anapambana kujitetea, mimi sio mwizi.
Yes.
Anaambiwa mbona wewe kama mganga, anapambana, lakini sio kile cha nje. Yeye anajitetea nje kwa sababu anasema Bwana Yesu asifiwe. Anajitetea nje kwa sababu anasali, anajitetea nje kwa sababu anatoa sadaka, lakini ndani yake uchawi yupo.
Mchawi, kwa sababu amepokea kwenye mbegu.
You get the point? Mmeelewa point? Kwa hiyo kuna mambo mnaambiwa juu yenu kwa karakta fulani, kwa tabia fulani, na nyinyi mnainuka, mnajitetea tena kwa maneno, mnajitetea kwa huka, mnajitetea kwa kusema, kwa kupayuka, bila kwenda chini kujua asili yako ni nini.
Yes.
Nitamani hapo wakazie.
Amen. Haleluya. Mchungaji amenyoosha kitu cha kweli kabisa. Mimi nishakuwa na msharika mahali amepangisha wapangaji wanamuita mchawi. Ameolewa, ana watoto, wapangaji wanamuita mchawi. Akaja akaniambia, mama, naumia sana. Kwa nini? Wapangaji wananiita mchawi. Na mimi nikaumia. Hii ni dharau ya kiasi gani? Wanamjua ameokoka alafu wanamuita mchawi. Tabia mbaya. Nilipoingia kwenye maombi, Mungu akaniambia ni kweli ni mchawi. Eh? Mungu akaniambia ni kweli ni mchawi. Akaniambia amerithi kwa mama yake na hichi kitu kiko ndani yake. Hajawahi kuloga. Alafu Mungu akanionyesha kile alichokichukua kutoka kwa mamake kilivyo ndani yake. Naanzia tu kumwambia mamako ni mchawi. Nikamwambia tu, nikanyamaza mara ya kwanza nikakaakaa. Maana sasa lazima apone. Siku nyingine nikatumia hekima nikamwambia mwanangu sikiliza. Ni ukweli wewe ni mchawi. Eh? Inauma watu wakuite mchawi na mchungaji akuite mchawi. Alafu ananena kwa lugha akajazwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia mwanangu kweli wewe ni mchawi. Mungu ameniambia kuna mahali hichi kitu umekichukua kutoka kwenye asili ya kuzaliwa. Akaniambia mama, mamangu kwa kijijini anaitwaga tu mchawi. Mpaka mama mkwe wake anamuita mchawi. Baba anamuita mama mchawi. Lakini mama je kutupa uchawi? Na sasa mbona mama yetu hatujamkuta analoga? Nikamwambia ni kweli ni mchawi, kama ushasikia ni kweli ni mchawi. Akaniambia mama, ngoja niombe. Sasa mbona mimi hajawahi kunipa? Nikamwambia kabla hajakupa kiroho ulishachukua ule uongo wa uchawi, ni kitu cha kwenu. Akaniambia mama, baba akiwa na shughuli akigombana na mama, mama akienda kuangalia, baba akiondoka akaenda kuanzisha biashara sehemu nyingine, mama akifika kwisha habari. Baba akikodisha mashamba ya mpunga yanazaa vizuri, mama akifika kwisha habari. Baba anatuita, anaambia mama yenu ni mchawi, nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia lakini mama, kuna kitu naanza kukumbuka. Akasema mama yetu alikuwa mnene, alikuwa na afya nzuri. Mama yetu, mama yao namjua. Akasema mama yetu namuona amekauka, sio afya yake. Lakini mama yetu tukiwa wadogo hatukujuaga na mama yake, hatujai kuonyesha bibi mza mama wala wajomba. Kwa mama ametoka sehemu nyingine kuolewa sehemu nyingine, ni kama mtu atoke Kibosho akaolewe Marangu, si ni mbali eh? Akasema lakini kuna wakati bibi alikujaga na baba alikuwa na maisha mazuri, tulikuwa tuna maisha mazuri, lakini bibi mza mama akaja.
Alipokuja hatujui kilichomleta, tulikuwa tu wanafunzi wa primary. Mama aliugua sana, bibi akiambiwa anasema mama haumwi. Akasema mama alipata hali mbaya mpaka akalazwa KCMC. Bibi akisema kubali, hatujui anamwambia kubali nini, lakini mama alifanywaga vipimo kizazi hakipo na hajafanyiwa operation. Akasema mama alifanyiwa ultrasound hana kizazi na hajafanyiwa operation. Lakini baada ya bibi kumalizana na mama, baba akawa anampiga sana, magomvi yakaanza kwenye nyumba. Lakini bibi akijua alimalizana nini na mama, bibi akaondoka. Alikaa kwa muda akaja akaondoka. Alipoondoka mama afya yake pale ndio ile kipindi ameugua sana, kurudi kwenye afya yake, lakini baba akawa hampigi tena mama. Lakini maisha ya baba aliporomokea hapo. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu alimpa, ambia sawa. Baada ya miaka kidogo anaanza kupigwa na mme wake. Nakuja kusuluhisha kesi. Naambia kwa nini nampiga mke? Naongea naongea, baadaye kaniambia mchungaji, naomba kuongea na wewe. Nikamwambia sawa mke nipishe. Nikamwambia nini? Akasema bwana, matatizo ya ndoa yalianza hivi mchungaji. Nini? Anasema siku moja nimelala usiku, mama mkwe akaja na titi moja kwenye ndoto. Hilo titi refu mpaka hapa chini kwenye tumbo la uzazi, hana titi lingine, akampiga nalo hivi. Anasema tangu hapo, lakini unaona mtu ajui kuloga anaitwa mchawi. Akaniambia mchungaji, naogopa kumsema mama mkwe wangu vibaya, mke wangu asisikii, lakini yule mama kuna kitu amenifanyia, ndoa yangu haina amani tena. Lakini huyu binti baada ya muda amekuja kuugua, wameenda kufanyia ultrasound, wanasema kizazi kimejaa maji. Mziki ule ule, usiku akilala anaona mama yake anampa mkoba, anasema kwa jina la Yesu inaondoka. Siku moja mchungaji, nimepasua kibuyu ananipa, lakini mwilini hajawahi kupewa. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako watu wanakuona, lakini sivyo mwilini, sivyo ulivyo, ila rohoni ndivyo ulivyo, kwa sababu ni uovu. Mwangalie jirani yako, mwambie swali. Watu nakuta kwao hakuna ndoa na amepata neema, ameolewa. Ndoa inapoleta shida, mume wake anamuonaga nani? Inawezekana muonaji mke anajiuliza mtoka wapi na mtu mbaya namna hii. Nyie mnaona uzuri wa mke wake, wengine wanasema mume anaona hili lina sura mbaya, kumbe ni bibi ameshatokezea huko ndani. Uovu wa kwao umeinua mabibi wasioolewa walioachika. Uovu wa kwao umeinua mashangazi wasio na ndoa. Wewe unashangaa, unajitahidi kufanya mambo mazuri, unajitahidi kujipenda, haoni, kumbe hakuonagi. Kama yule kizazi hakionekani, majirani hawamuoni mtu mwema, wanamuona mchawi. Wewe wakikuona wanaona nini cha kwenu? Anajiuliza, huyu mwanaume nitokana naye wapi? Kumbe huyu mwanaume uovu wa kwao umeinuka. Kwao kuna wanaoa wanaacha, wanaoa wanaacha, au amepewa jina la babu mwenye wake watatu, cha kwao kinanyanyuka. Mke anajuta, hamuoni yeye. Uovu umeinuka, umeondoa uzuri wa yule mtu. Wengine ndo wanaona wema wa huyo baba, lakini mke haoni. Kwa nini? Uovu umefunika asionekane, anaonekana ni mbaya hata akifanya uzuri. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mwambie jirani yako, kazini kwenu wanamuonaga nani? Kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Uovu una tabia ya kuinua muonekano unaotengeneza mazingira ya kutendewa mambo ya mateso ya kwenu. Unanielewa? Haleluya, haleluya. Mchungaji ashakasirika, saa ya nyumbani wa mama ameshawaza kupika. Mungu wa milele asifiwe. Kwa hiyo umeona vile tunahitaji toba eh?
Kwa sababu tunasaidia kwenye mambo
Eh.
Jana wamezungumza habari za roho, nafsi na mwili.
Eh.
Huyu mtu mwilini anaonekana ya kwamba sio mtu mwenye kibali mwilini.
Eh.
Kwa nini? Kwa sababu ya nafsi.
Yeah.
Lakini rohoni
Mtoto wa Mungu.
Anafanyaje? Yaani
Amen.
Huyu yani sisi tukimwangalia anaonekana handsome, safi, mtu bora, quality standard, rohoni yuko safi kabisa, lakini nafsi imeharibika na mwili una struggle kwa sababu ya uharibifu wa nafsi, na roho pia ina struggle kwa sababu ya uharibifu wa nafsi.
Sawa. Nafsi. Sasa kinachokuwa ni hiki mchungaji, kinachompa mtu kibali sio hiki. Kinachokubalika, nafsi yako lazima ipate kibali kabla wewe hujaenda hivi ukapata kibali. Sio kama unanielewa?
Rudia kidogo hapo watu. Sikiliza, sikiliza, hii point ya msingi sana. Watu wana struggle kwenye biashara, wana struggle kwenye ndoa, wana struggle kwenye kazi, wana struggle kwenye uchumi kwa sababu wenyewe wanajua Bwana Yesu asifiwe imeisha. Haleluya, kunena kwa lugha imeisha. Akisema pepo toka, kwa nini kwenye uchumi pepo haitoki? Lakini mtu akisema toka linatoka. Tunawatesa watu wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Unamwona huyu mtu, huyu ni mwanadamu ambaye mwanadamu ni mambo mangapi? Matatu: roho, nafsi na mwili. Tunasikilizana? Maisha ya huyu mtu hayajabebwa na mwili wake, maisha yake yamebebwa na nafsi yake. Anayechukiaga sio mwili, anayechukiaga ni nafsi. Anayefurahiji sio mwili, anayefurahiji ni nafsi. Anayeteswaga ni nafsi, anayefunguliwaga ni nafsi. Tunasikilizana? Maskini ni nafsi na tajiri ni nafsi, sio mwili. Tunasikilizana? Haleluya! Kwa hiyo uovu unaosababisha huyu mtu unashindwa kuelewa kulikoni, lakini ni picha ya nafsi. Kwa mfano, mchungaji Shimila, samani, rudi hapa tena. Kinachokufanya umkubali huyu kijana sio jinsi yako ya nje, nafsi yako ndio imekubaliana na nafsi yake. Sijui kama unanielewa. Mtu wa ndani, si unamkubali mtu kwa moyo? Kwa nini unasikia ndani nimemkubali mtu? Maana yake sio mwili, nafsi ndio imekubaliana na huyu mtu. Tunasikilizana? Na hajakubaliana na mwili, amekubaliana na nafsi ya huyu, nafsi ndio wamepatana. Tunasikilizana? Sasa kukataliwa kwa mtu, unamchukia mtu, mwambie siko baraka, ujisikii kuonana naye, sio wewe umemkataa, nafsi amemkataa. Kwa nini nafsi amemkataa? Kuna kitu ndani ya nafsi akikubaliani na nafsi yako. Sasa uovu unainua vitu kwenye nafsi ya mtu na kusababisha anakatalika bila sababu za msingi. Unanielewa? Sababu za msingi ziko ndani, na tunapoomba toba inashirikia zile sababu za msingi zilizoko ndani. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umeoa, si ndio? Siku ulimuona yule mke wako kwa mara ya kwanza, nani ndiye alimkubali? Ulisikia kutoka wapi? Nani alimkubali? Nafsi yako, si ndio? Eh? Na yeye alikukubali wapi?
Nafsi.
Nafsi yake ingekataa basi. Kwa nini wengine ukuwataka? Nafsi hazikukubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi ndio imefarakana na utajiri na nafsi ndio imepatana na utajiri. Sio kama unanielewa? Mafanikio yakifarakanika, ni nafsi ikikosa mafanikio. Yaani kuna watu wanaishi, mchungaji, uovu wa ukoo umewaweka jangwani. Yaani uovu wa ukoo umeweka hicho kizazi jangwani. Kwa hiyo hata abebe kitu hakitastawi kwenye mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu nafsi inayofanya kazi iko kwenye hali ya ukame, haiwezi kustawisha. Ustawi wa chochote unachofanya unastawishwa na mtu wa ndani.
Sasa kwa maana nyingine, ndiyo maana unakuta
Wewe ni mtu bora katika jina la Yesu.
kuna mtu yuko kwenye fursa lakini haioni fursa. Yaani kuna mtu yuko eneo zuri, lakini hilo eneo halimpi manufaa.
Iko hivi mchungaji, kukaa kwenye ustawi ni kitu kingine na kustawi ni kitu kingine. Kuna watu wamekaa kwenye ustawi lakini hawastawi. Kukaa kwenye ustawi ni kitu na kustawi ni kitu. Ustawi wako sio kukaa kwenye ustawi. Ustawi wako ni hali ya wewe kuwa kwanza na huo ustawi kwenye ulimwengu wako wa roho.
Mimi naomba nikataa.
Amen, mchungaji wangu, umenielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hakuna mchawi anaweza kuloga mwili. Yeye mwenyewe anafanya kazi za kiroho, lazima aloge nini? Nafsi.
Akitaka kupiga mwili akuwekee sumu, hajaweka sumu atapiga nini? Nafsi. Wewe jiulize, kuna uhusiano gani kati ya mtu kupiga nyumba makalio usiku na watu kuamka wanaumwa? Kinaingia akilini? Hilo ni jambo alikuwa anapambana na nafsi za watu wa hiyo nyumba. Unanielewa? Anasema hivi katika Isaya, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika mashimo na hakuna asemaye achia. Sasa hivi nikuulize, kuna mtu sasa hivi yuko shimoni au tuko kanisani wote? Lakini nikwambia hapa hapa kuna watu wako shimoni. Kinachopelekwa shimoni sio mwili, ni nafsi. Mwili ukishaenda shimoni, wewe ni marehemu. Nafsi ikienda shimoni imefungwa. Si kama unanielewa? Niliwahi kufundisha hapa hapa kanisa hili hili, nikasema jamani, kuna watu wanaishi Dodoma hawajawahi kufika Dodoma, bado wanaishi kule Kiruavunzo. Hawawezi kufanikiwa Dodoma kwa sababu hawajawahi kufika Dodoma. Siku wakifika Dodoma watafanikiwa. Nikasema kuna watu wanaishi kwenye ndoa lakini hawajawahi kufika kwenye ndoa. Siku wakifika kwenye ndoa ndo watafurahia ndoa. Nafsi zimebaki kwao. Nimeeleweka? Umenielewa mami? Au nirudie? Nirudie? Aha. Kuwa na amani kabisa kuliko haraka ni kuache nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi, kuna watu wako mjini na hawajawahi kufika mjini. Anayetakiwa kuwa mjini ufanikiwe ni nafsi. Kama nafsi inaweza kufungwa kwenye mashimo na Mungu anasema hakuna aliyesema achia. Kwa hiyo nafsi inaweza kushikwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, kuzaliwa kule aliko nyumbani. Lakini huku mjini anateseka kwa sababu uovu wa kwao umemzuia kwenda mjini. Okay, ngoja nijibu swali la mchungaji. Mtu anafanya biashara aende. Nikuulize, anayefanya biashara ni nani? Nafsi. Hiyo nafsi yupo kwenye gereza la uovu wa familia. Hilo gereza latoa baraka, latoa matatizo eh? Matatizo. Huyo mtu kaenda kwa mume hivi, nafsi iko kwenye uovu wa kwao. Ndio maana kuna siku watamrudisha nyumbani kama taratibu za kwao, kwamba kuna kuachika, rudi. Sijui kama unanielewa. Na saa uovu wa kwao unafanya kazi, mapenzi yote aliyokuwa anapata kwenye nyumba yanapotea, mpaka unajiuliza huyu mtu alikuwa ananitendea mema, akawa shetani, hajawa shetani. Uovu wa kwenu unasema hivi, haukoki kwenye ndoa, nafsi iko kule inasema rudi nyumbani, mwili rudi, maisha ni ya nyumbani. Sasa huku ule uovu unasababisha kutendewa yatakayosababisha kitokee kile cha kwenu cha kuachika. Unanielewa? Hujaona kuna watu wanafanya kazi kwa bidii na wapandishi cheo, na kuna mwingine hana bidii lakini anaonekana, mwenzake mwenye bidii aonekane. Shida ni nini? Kwenye nafsi, ulimwengu wa roho huyu mtu, tatizo halitatuliwi kwa vikao, tatizo linatatuliwa kwa maombi. Haleluya! Umenielewa mpendwa mami? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani kuna vitu vingine wala una haja kuviweka kikao. Hivi mami, unajua tabia ya mme wako, alafu mwali anakuja kukulalamikia, mama fulani arudi nyumbani. Kwa nini? Naona atakuwa kuna mahali anaendaga. Wewe unamuita mwanao unamweka kikao, wakati wewe unajua kabisa mume wako alikuwa hivyo hivyo. Hicho kikao kitambadilisha eh? Eh? Kitambadilisha? Uovu wako umeinuka. We baba unajua kabisa mama ulikuwa ukiongea kabla hujamaliza ameshaongea zaidi yako. Mama amekuumiza, alafu kijana alioa kwako anakuja, mzee, nisaidie mke wangu ananitesa. Unamwambia mama, mwonye mtoto wako, anaonyeka. Si amesema kabisa kwenye Ezekieli, wewe ubinti wa mama yako aliyechukia mume wake na watoto wake, na kama alivyo mama ndivyo alivyo binti yake. Si nimeeleza? Huyu mtu lazima ashughulikiwe huku ndani, na sasa huwezi kumshughulikia kwa maombi ya kudai haki.
Jambo baya limezalishwa na uovu. Nimeeleweka? Mungu wa mbinguni asifiwe. Haleluya! Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, wakalalamikia mtoto, ehe, kauza mada uniform, nikasema ehe, kafanya hivi, ehe, atoroka shule, ehe, hataki shule, ehe, baba yake sijui ameinuka hivi na hivi. Nikamuuliza ndugu yangu, babake kasemaje? Oh, amempiga, oh, anaambia hivi, oh, amsomeshi tena. Nikamwambia sikiliza, mimi ndo mkubwa, wewe ndo mdogo, nisikilize. Primary nimesoma mimi mbele, wao walikuwa mbali na mimi. Si alikuwa anaenda korongoni? Alikuwa anatoroka anaenda kujificha korongoni, na alikuwa na akili sana darasani, lakini anaenda kujificha wapi? Korongoni. Sasa huyu si ameongeza tu ubora kuliko yeye. Yeye anaamua tu kuuza na uniform, anarudi wapi? Nyumbani. Yesu alikuwa anajificha korongoni. Jioni wazazi wanajua katoka shule, wakati alikuwa korongoni wameshika manati, wanalenga vindege, wanalenga ndege. Wao ni makorongoni, wanalenga ndege, wanalenga ndege. Leo unakasirishwa na mtoto, unapiga. Si ukae chini, ujiwekee alama za njia, uangalie ni wapi ulikopotelea, uokoe hicho kizazi. Nikaambia mwacheni, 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 msimuonee, tushughulikie rohoni, huyu atasoma. Haleluya! Babake nikaongea, nikasirika, nikamwambia nisikilize, wewe si ulikuwa unaenda korongoni? Sasa mtoto wako si anafanya ulichokuwa unafanya, sasa unakasirika nini? Lakini nikamwambia sikiliza, unayeongea naye ukimwonya, lakini huku moyoni ukisema acha nimtafute Mungu, hiki kitu ananirudishia change. Nilikuwa nikienda naye korongoni akiwa kwenye viuno, tulikuwa tunatoroka naye shule, tunaenda kupiga manati ndege, si mbegu. Kwani Ibrahimu si alisema Sara ni dada yake pale kwa Abimeleki Gerari, na si ukame ndio ulisababisha apeleke mifugo? Isaka alifanyaje? Alisema Rebeka ni dada yake. Wapi? Kwa Abimeleki Gerari. Walipeleka tena kule kwa ukame mifugo. Kile walisema uongo na baba yake viunoni, kule kule kwa Abimeleki, wakarudia kule kule kwa Abimeleki kwa neno lile lile kule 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 kwa Abimeleki. Kwa nikamwambia mnaja kushindana naye bwana, huyu msigombane naye. Alafu nikampigia simu, nikamwambia dogo, nakupeleka polisi, usinichezee, nakufunga, nenda shule haraka. Huko rohoni nikisema Baba, katika jina la Yesu samehe uovu, Baba tusaidie. Walikuwa wanaenda na manati na mtoto wake huko korongoni. Sasa leo mtoto kashakuwa nafsi, kahama kuwa mbegu, kashakuwa binadamu, anadhihirisha kilichokuwa ndani ya mbegu. Mgeukie jirani yako, mwambie unaelewa. Ushangae. Siku moja nilikuwa nazungumza na mama mmoja, nikamwambia mama mmoja, nikamwambia hii roho ya kuachika iko kwenu. Akaniambia ni kweli mchungaji, lakini hakuna mwanamke yote angeishi na mume wangu asiachane. Nikamwambia sikiliza, mume wako ana ubaya, uovu wa kwenu ndio umemsababisha afanye ya kiwango hicho, maana ule uovu umemfanya afanye ya aina fulani, ukavumilia, wakaongeza, ukavumilia, wakaona muda kutoka kwenye ndoa umefika na unanang'ania, wakamwongezea viwango vya kukutendea mabaya ili utimize utaratibu. Wamekuja kukwambia rudi nyumbani, uzeeni, umeshaitwa bibi, umeshaitwa bibi, naenda mahakamani kudai talaka na aibu haoni. Nikamwambia si umeokoka? Akasema kama nimeokoka. Hanielewi tena. Uovu umemwondolea ufahamu wa kujua kweli ili atendee kazi cha kwao. Nikamwambia na ubibi, unawaambiaje wakwe zako mama mkwe unaenda kudai utalaka uzeeni? Akasema ataniua. Nikamwambia hizi kukua, si nyumba ziko nyingi, ishi kwenye moja ya nyumba hapo nyumbani. Mama, wajukuu watakuja kuishi hiki hiki, nakwambia ukweli, kateni cheni, onyesha tofauti ya wewe uliookoka na hao ndugu zako hawajaokoka na mama yako na bibi yako ambao hawajaokoka. Vumilia, tung'ang'ane uvuke. Akasema Vero, usinichezee, uelewi, unielewi, naona. Nikafunga mdomo. Siku nyingine naenda ameshachukua talaka tayari, talaka na mali zimegawanywa. Boma lililokula mahari ya watoto na vijana kuoa. Mama mkwe Adeka akapewa keki high table na anawajukuu anamuita bibi. Uovu wako umekuja kumwambia Mwangalie jirani yako. Umeona? Nikamwambia aheri uvumilie hiki kitu kishughulikiwe kupitia wewe, iwe mwisho wake. Lakini moto ukakolezwa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Nikamwambia mama, uko tayari kumwona binti zako amerudi nyumbani? Hawawezi kurudi, hawajaolewa na mwanaume kama huyu. Nikamwambia wewe baba alipokuwa mkiwa kijana alikuwa hivi? Hakuwa hivyo. Kwa nini leo? Na wakoo itafikia hatua hiyo hiyo. Shinda wewe. Asikie. Mama kadai talaka mwaka wa kwanza, wa pili, binti ananiambia mchungaji, naenda kufuatilia talaka. Nikamwambia umesemaje mwanangu? Fuatilia talaka. Ya nini? Maana kabla sijaelewa ya ndoa. Nikamwambia kwa akili zako timamu umekiona cha mama yako na ukaona mmeaibishwa, mume wako anashuhudia mama mkwe akipewa talaka anajitegemea, hiyo aibu imekupata. Nani wa upande wa mume wako atakayeamini nyie ni watu wazuri? Hata ndugu zako walioko kwa mume, waume zao na mawifi na mashemegi na wako watasema tunasubiria mama mkwe alidai talaka, dada mtu mtoto wake kafuata, na hao watafuata. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia, kamhadisia mama yake, mwanaume amenifanyia hivi na hivi. Mama akamwambia ondoka, hii sio miaka ya kuteswa, sijui ukafa hapo. Kaniambia, nikamwambia usikae mhadisie mama tena. Nikamwambia vumilia. Anafanyiwa vituko mpaka naambia mchungaji, naona kama roho inakatika, nakufa hivyo. Nikamwambia vumilia, vumilia, tuendelee kuomba. Kwa hiyo Mungu akasaidia, akairisha mambo ya talaka. Mwangalie jirani yako, mwambie unafikiri vinakung'ang'ania kwa sababu wewe unavipenda? Ni kwa sababu uovu ulioyaweka hayo mateso kwako haujatubiwa ukaondoka. Sikia nikwambie, kuna mtumishi mmoja wa Mungu anampenda Mungu kuliko unavyoweza kutoa maelezo. Aliokoka ujanani, sasa ni mtu mzima, ni mtu ambaye ameishi kwenye maisha yanayompendeza Mungu, ni mtu anaweza kukaa mlimani zaidi ya siku 40 mpaka anaishi anakaa hivi mwembamba kuliko mchungaji Simeni. Anampenda Mungu. Siku moja nikiwa nafundisha somo la kutoka kwenye urithi wa uovu na kuingia kwenye urithi wa haki ya neema ya Mungu, nikaota kafa. Nikalia kwenye ile ndoto, nikalia, nikashtuka usingizini. Roho inaniuma, nikamwambia Mungu, naomba yule mtumishi asife. Nafahamiana naye. Naomba Mungu, nakuomba tu asife. Nikalia, Mungu asife. Siku ya pili yake Mungu akanisemesha, akaniambia hilo jina analoitwa sio la kwake, ni jina la babu aliyemzaa mama yake, na huyu ni wa jina la babu mzaa mama, na amepewa jina la huyo babu. Huyo babu alikufa na kisukari, na sasa kisukari kinaenda kumuua huyu. Ni kitu cha kwao, ni urithi wa kwao. Urithi wa uovu hauogopi upako, uondoe kwa kanuni za kiroho. Nikampigia simu, sijawahi kujua maisha, namfahamu miaka 20. Nikampigia, nikamwambia sama, nikamwambia nimeonyesha umekufa, nikakuombea. Siku imefuata Mungu kaniambia hilo jina sio la kwako, hilo jina ni la babu yako mzaa mama, na wewe ni wa kiume wa pili wa upande huo, na wakakupa jina la huyo babu na alikufa na kisukari. Akaniambia ndivyo ilivyo. Akaniambia imeshampiga mara ya kwanza. Akaniambia si unajua ishapiga mara ya kwanza. Sasa nikamwomba Mungu akaiondoa, ikapiga mara ya pili, nikamwomba Mungu akaondoa. Hii mara ya tatu. Siku nyingine nikamwambia nimeona kisukari imekusababishia. Umelazwa hospitali, nauliza kwenye ulimwengu wa roho, huyu anaumwa nini? Nikaambiwa vitamini C iko zero, imeisha mwilini. Nikamwambia omba, akaniambia swali, jina lake limeshasikika kwa sehemu kubwa katika nchi, unambadilishaje? Unaeleza nini wanadamu? Unamwondoleaje lile jina? Tuseme wewe sio Josefu, tukuite jina lingine mpaka watu wakuelewe. Na sasa kinachomtesa ni kile alichopewa jina. Uovu wa yule babu, ile asili iliyoleta ugonjwa imepita wapi? Kwake. Sio upande wa babake una sukari, upande wa mama yake ndio wanasumbulia huo ugonjwa. Alafu ni mtu anafunga na kuomba sana. Mwambie jirani yako, upako, urithi wa uovu hauogopi upako. Shughulikia matatizo ya kiroho kwa kanuni za kiroho. Mtu anasema mchungaji, mimi naombaga hivyo, hayo sio haki yangu. Kwa nini? Ni haki yako.
Maana babu yako alileta athari hasi, babu wa wenzako alileta athari chanya, Ibrahimu wako akaleta athari hasi. Na kueleza kuna asilimia kubwa ya watu wanaondoka duniani, sio siku ya kufa ilifika, uovu umeleta mauti kwenye misingi. Sio kama unanielewa? Kwani niwaulize swali, miaka hapa nyuma, sio hii ya sasa hivi, sukari ulikuwa ni ugonjwa wa mtu binafsi au ni wa kurithi? Si ulikuwa wa kurithi? Kansa, pressure, asthma, kifafa. Huko ukienda hospitali unaulizwa, huko kwenu unaulizwa kuna haya magonjwa. Sio kama unanielewa? Ni mauti ilikuwa inainua kutoka kwenye nini? Misingi. Nataka tukaombe, tusimame. Na kesho nakualika Morning Glory. Morning Glory nafundisha kingine na jioni nafundisha kingine. Mwambie jirani yako, tia nia moyoni mwako mtafute Mungu. Asubuhi nafundisha faida za kumtafuta Mungu. Basi tusimame tuimbe kumwomba Mungu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, ee Mungu uliye hai, ushikaye maagano na rehema kwa wakupendao na kuzishika amri zako, ninakisogelea kiti chako cha rehema na neema kwa kibali cha damu ya Yesu. Natubu mbele zako kwa ajili ya uovu wa misingi ya vizazi unaonitesa kwenye ndoa, unaonitesa kwenye uchumi, unaonitesa kwenye afya, unaonitesa kwenye kibali, unayenitesa kwenye mipaka ya kimataifa. E Mungu, naomba usamehe. Samehe ule uovu, e Bwana. Samehe kwa damu ya Yesu. Uovu wa kumwaga damu, uovu wa kudhulumu, uovu wa kufanya uchawi, uovu wa kufanya uganga na ushirikina, uovu wa kuabudu miungu mingine. E Mungu, naomba usamehe kwa damu ya Yesu. Neno lako Mungu linasema unayafuta makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe na hautaikumbuka dhambi yangu tena. Naomba usamehe uovu wa misingi ya vizazi unaonitesa kwenye ndoa, unaonitesa kazini, unaozuia kibali changu, unaoharibu hatima yangu, unaopambana na afya yangu, unaodhibiti uchumi wangu. Samehe Mungu kwa damu ya Yesu. Uovu wa misingi ya vizazi ulioniwekea mipaka ya kimaisha, ya kiutawala, ya kiuchumi, samehe e Bwana. Naomba ukaniondolee hiyo mipaka ya uovu kutoka kwenye misingi ya vizazi iliyosimama mbele yangu, inayonizuilia kiuchumi nisiende viwango fulani, kimaisha nisiende viwango fulani, kiuongozi nisiende viwango fulani. E Mungu, naomba usamehe. Samehe Mungu wa rehema, samehe Baba wa huruma. Naomba uiachilie damu ya Yesu iondoe mipaka ya uovu mbele yangu. Huo uovu ulionifunga nilikozaliwa, huo uovu ulioishikilia nafsi yangu kule nilikozaliwa, E Mungu, naomba usamehe, uitoe nafsi yangu huko nilikozaliwa, kwenye huo ulimwengu wa roho wa asili ya kuzaliwa ambao una magereza yaliyoshika nafsi za kizazi cha kwetu. E Mungu, naomba usamehe uovu na kunitoa kwenye hilo gereza na kuitoa nafsi yangu kwenye hilo gereza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Samehe Mungu wa rehema, samehe Baba wa huruma, naomba usamehe kwa damu ya Yesu. Uitoe nafsi yangu katika hilo gereza, uitoe nafsi yangu katika hizo madhabahu za miungu ya ukoo, upande wa baba na upande wa mama, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, naomba usamehe uovu wa asili ya kuzaliwa uliofunika mwonekano wangu na kusababisha watu kuniona kwa jinsi ambayo siyo sahihi. E Mungu, naomba usamehe huo uovu kwa damu ya Yesu, ukaniondolee kila aina ya mwonekano ambao asili ya kwetu imenisababishia Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, Baba wa huruma, naomba usamehe uovu wa asili ya kuzaliwa upande wa baba na upande wa mama, huo uovu ulioharibu kizazi changu kwenye ndoa, huo uovu uliosababisha mimi kuonekana kwa namna isiyo sahihi, namna inayonitesa kwenye ndoa. E Mungu, naomba rehema, niondolee huo uovu na mateso yake yote na muonekano wake wote, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Huo uovu uliosababisha ukame unaopiga ustawi kwenye maisha yangu, e Mungu, naomba usamehe, samehe Mungu wa rehema, samehe Baba wa huruma, uovu wa misingi ya vizazi, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, uovu uliosababisha ukame kwenye maisha yangu na kupiga ustawi hata nikapita mahali pagumu kiuchumi. Rehemu e Bwana, ukaniondolee huo ukame ulioinuliwa na uovu wa asili ya kuzaliwa kwa damu ya Yesu. Omba, omba, rabashaka rabasaya koroboyanda rabasanta bimayandaimosa. Mungu wa rehema, Baba wa huruma, ninakutereka kuya masaya rabayandaiposa. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, ila uovu wa asili wa kwenye misingi ya vizazi umewapa aina ya maisha. Roho shakarabasanta koroboyandarabasaita rimayandariposa. Ninatubu Mungu, naomba usamehe kwa damu ya Yesu, ukawapee watu wako kwenye maisha ambayo yametengenezwa na uovu wa misingi ya vizazi. Uwapee kwenye maisha kwa damu ya Yesu, ukawapatie watu wako yale maisha yanayotoka kwako katika jina la Yesu. Maadamu wametia nia moyoni mwako wa kutafuta Mungu uliye hai, Baba raba ya roho ya ndaiposa. Kuna watu wameweka mbegu ya ukuu ndani yao, lakini uovu wa kwenye misingi ya vizazi, asili ya kuzaliwa, huo uovu umeweka katazo la kuwa watu wakuu. Huo uovu umeweka katazo asiwe mtu mkuu. Rabashantarabasaya koroboshanta. E Mungu, naomba usamehe uovu, uondoe katazo, uondoe katazo, uondoe marufuku ambayo uovu umeinua, misingi ya vizazi imeinua, na miungu ikasimama kwa sababu ya ule uovu, mizimu ikasimama kwa sababu ya ule uovu, kumzingia akiwa mtu mkuu, kumwekea makatazo. E Mungu, ninapata rufaa kwako, naomba rehema, ingilia kati, samehe uovu. Rabasantarabayanda. Omba, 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 mwambie Mungu asamehe uovu, akuondolee makatazo yaliyowekwa kwenye maisha yako. Wameweka makatazo ambayo kwenye kizazi ulichozaliwa kuna makatazo, kuna marufuku kwamba mtu amekatazwa asije akayapata maisha yake, amekatazwa asije akafurahi kwenye ndoa, amekatazwa asije akawa kiongozi, amekatazwa asiinuliwe kimataifa, amekatazwa asipate watoto. Rabashantarabaya rimayanda. Mungu wa rehema, samehe uovu ulio kwenye misingi ya vizazi, ulioweka makatazo, ulioweka marufuku. Watu wanazuiliwa kiwango fulani cha uchumi, wamewekewa katazo wasije wakamiliki kwa kiwango fulani. Ninakutereka rabasaika robosaya kuria mashantarabayanda kuria makorabasaya. Mwambie Mungu samehe uovu wa misingi ya vizazi umenisababishia machozi ya uchungu, umenisababishia majeraha, umenisababishia huzuni, umenisababishia maisha yenye huzuni. Mungu, naomba usamehe uovu, unaondoa maisha ya machozi ya uchungu, unaondoa maisha ya mateso na kudharauliwa, haya ya majeraha na kukandamizwa na kukataliwa, ambayo uovu wa misingi ya vizazi umenisababishia. Rabasaitaikosa kuria mashantarayanda kuria makorarabesa rimayanda ikosa. Kwa damu ya Yesu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba Madai yenye uhalali, madai ya uovu ambayo madhabahu za miungu ya ukoo na mizimu wanadai kwa uhalali kwenye maisha yangu na kunitesa. Bwana Yesu, naomba unilipie fidia ya damu yako, maana ulitoa nafsi yako ili kufanyika fidia ya wengi. Bwana Yesu, naomba unilipie, mimi sina cha kulipa, wewe Yesu unacho cha kulipa. Naomba unilipie damu yako kama fidia ya madai wanayonidai, iwe madhabahu na miungu au maroho ya mabibi na mababu au na mizimu. Bwana Yesu, nilipie. Omba, omba, mwambie akulipie, mwambie akulipie, mwambie akulipie. Inawezekana Mungu wetu umeinua mizimu ya majina ya mabibi, mababu ya kukufuatilia, mizimu inafuatilia maisha yako, yamekuwa ya mateso na mateso, wakati sio fungu lako. Mungu hajakusudia hayo, ni asili ya ile misingi ndio imekusudia hayo. Yesu akulipie damu yake. Yesu alipe madai wanayokudai ili wapoteze uhalali, waondoke, waachilie maisha yako, waachilie afya yako, waachilie furaha ya ndoa yako, waachilie kazi yako, waachilie uchumi wako, waachilie cheo chako. Damu yako Yesu ilipe fidia, damu yako Yesu ilipe fidia, damu yako Yesu ilipe fidia. Hata ile mauti inayotoka kwenye misingi ya vizazi na kusababisha watu kufa kabla ya wakati, aidha kwa ajali au kwa magonjwa, Yesu anaye sirini, naomba damu yako ilipe fidia, damu yako ilipe fidia, ili tukapewe kuishi. Rabasaya babayanga oroboshakarabashaika kuriamashankarabasaya. Kwa damu ya Yesu, inua mikono yako, tulia mbele za Bwana. Kumi ya Masai. Bwana Yesu, naomba iruhusu damu yako sahihi ikalipe mabibi na mababu walio mizimu ambao wameinua uovu na madai kwenye misingi na kutesa maisha ya mtu aliyoko mahali hapo. Bwana Yesu, damu yako ilipe, damu yako ilipe yeyote ambaye uovu wa misingi ya vizazi umeinua mizimu ya mabibi, umeinua mizimu ya mababu, wamekaa kwenye hayo maisha yako, wamekaa kwenye kazi, wamekaa kwenye biashara, wamekaa kwenye ndoa. Sikia enyi mizimu ya mabibi na mababu mnaotoka kwenye misingi ya vizazi, toka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, ondoka. Hata kama kwenye biashara yake mmekaa mnazuia sifanikiwe, sadaka hatatoa huyu, hachinji tena, hata wachinjia chochote, hata wapa sadaka ya kumimina wala ya kuchinja. Damu ya Yesu imemaliza msalabani. Ondokeni, ondoka, ondoka, fungasha, fungasha, fungasha na mizimu yenu yote, fungasha na mateso yenu yote, fungasha kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe ambaye roho za mabibi, roho za mababu, wewe ni mke wao, wewe ni mke wa babu, maana ni wa jina la mke wake. Wamekukalia kwenye ndoa saa hii wanafungasha, hawatakaa, wanafungasha. Huyo bibi ana mamlaka na wewe tena, hakuna ushirika kati ya walio hai na waliokufa. Ondoka mizimu kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto wa Roho Mtakatifu, naita moto, teketea kwa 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 moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea, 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 teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea, teketea, teketea katika jina la Yesu, teketea, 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 teketea katika jina la Yesu, teketea, teketea, ondoka, ondoka. Haijalishi miaka mliyompitisha, ondoka roho za mabibi na mababu. Kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, achia kila cha kwako, fungasheni mateso yenu, ondokeni na mizigo yenu. Kwa jina la Yesu, fungasha, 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 ondoka. Ukurasa wa maisha yako unafanyika mpya leo kwa jina la Yesu. Fungasha roho za mabibi, roho za mababu, ondoka, ondoka, ondokeni na aina ya maisha mliyompitisha nayo kwa jina la Yesu. Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Kwa damu Mipaka mbele yako naiachilia damu ya Yesu, naamuru uvuke hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Naondoa ushirika kati ya kitovu chako na asili ya kwa mama yako, naondoa ushirika kwa damu ya Yesu.